Maana utaupata baada ya siku mingi. Yaani mkate unaotupa kwenye maji utaupata baada ya siku mingi. Wakati tunapotoa kuna mambo, kuna matolezi ambayo tunatoa ambayo hatuyapokei papo hapo, lakini inakuwa ni mkate. Bwana asifiwe sana, ambao tumeweka juu ya maji, unaendelea na kujitengeneza huko. Sijui Mungu anaurejesha aje, kwa sababu Mungu amesema kwamba ni mkate ambao unawekwa kwenye maji, utaupata baada ya siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Niende mbele kwanza. Give a portion to seven. Give a portion to seven. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Peana sehemu kwa watu ama sehemu saba. Gawanya katika sehemu saba ama nane. Seven and also to eight, for thou knowest not what evil shall be upon the earth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia nyingine inasema kwamba invest. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kuinvest. Wakati unapotolea mtu, unapotoa kwa ajili ya mtu fulani, unaposimama na kazi ya Mungu, unatoa kwa sababu ya Mungu, you are investing in the kingdom of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giving is also investing. Kutoa kwa ajili ya mtu. Biblia inasema kwamba kwa sababu hujui maovu yatakayotokea juu ya nchi. Hii ni kumaanisha kwamba wakati ambapo nimetoa kwa sababu ya mtu ama kwa sababu ya kazi ya Mungu ama kwa sababu ya Mungu, naye wakati uovu utakapotokea, Mungu aliyeniona na akashuhudia ataamuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ataamuru mtu kwa sababu yangu akaweze tena kuirejesha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa mtu ambaye utatoa kwa ajili yake hautamuona tena, but you have already invested. Bwana asifiwe.